Mabibi na mabwana wale ambao mnatazama mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Sasa penye imefika, wale ambao walikuwa wanaunga mkono mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais, itabidi warudi kwa meza wafikirie vile wataendesha hii shughuli ili kufanikisha vile wanataka. Kufikia sasa Rais William Ruto hajazungumza chochote ikiwa anaunga mkono ama haungi mkono pendekezo la kumng'atua mamlakani naibu wake. Lakini inasemekana kwamba kunyamaza ama kutulia kwake ni ishara tosha kwamba anaunga mkono pendekezo la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Ikiwa haungi mkono, angesimama na aseme wazi peupe kwamba hiyo shughuli isitishwe badala ya kuharibu pesa ambazo zinastahili kufanya na kuleta maendeleo humu nchini. Kabla niendelee, maana ni mengi nimekuandalia, naomba tu ikiwa unatazama kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba tu uponyeze hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kuna kengele kiko hapo kando, naomba uponyeze hicho kengele ili pindi tu ninapoweka kanda yoyote utakuwa unapokea notification katika simu yako ama kwa kompyuta yako inakufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazamwa. Naomba tu ukaweze kushare kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tukaweze kuinua mtandao huu wa Omokenya TV. Na naomba tu ukaweze kulike kanda hii. Karibu ili tuendelee katika uchanganuzi wa siku ya leo. Tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024, siku ya Ijumaa, Wakenya walikuwa wanasubiria siku ya Ijumaa kufika ili kuyasema yale ambayo wanafikiria kuhusiana na pendekezo la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Hii ni baada ya mswada wa kumng'atua mamlakani kufikishwa katika bunge la kitaifa. Ikasemekana tarehe 4 wananchi wa Kenya watakuwa wanatoa maoni yao ikiwa wanaunga mkono ama hawaungi mkono katika sehemu mbalimbali. Sasa hii shughuli haikufanyika vizuri, itabidi wala ambao wanaunga mkono ama wanapendekeza kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua wapige hesabu nyingine ikiwa wanataka kufanikisha haya, lakini ni ngumu. Sasa katika kaunti ile ya Nyeri, na kufahamisha tu vile mambo yalivyokuwa kabla niingie kwa uchanganuzi kwa kina, na kaunti ya Kiambu, barabara za kuingia mji wa Nyeri na mji ule wa Kiambu zilifungwa na wananchi ambao walikuwa wanasema no Gachagua, no Ruto, wakisema Gachagua alichaguliwa akiwa na William Ruto kupitia tikiti moja ya chama cha UDA. Haiwezekani Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani na Ruto asalie kuwa mamlakani, haitakuwa wapende wasipende. Lakini shughuli hiyo ikafanyika hivyo, ikabidi maafisa wa polisi waingilie kati ili kuleta amani. Katika kaunti ya Murang'a, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Murang'a naye aliweza kung'olewa mbio. Alitolewa wakati alifika katika sehemu ile, maoni yalikuwa yanatolewa baada ya kuonyesha ishara ya kuunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, akatolewa mbio, kumaanisha wananchi wamekataa.
Sasa kulingana nao, wengi walikuwa wanasema ya kwamba Ruto alitoa ahadi kwamba atakuwa anamtetea naibu wake, lakini sasa hivi ametulia, kumaanisha yeye anapendekeza na kuunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Sasa wanasema ya kwamba shughuli hii haikufanyika vizuri, maana walitarajia waone Ruto akiwa na Gachagua ili wakaweze kuondolewa pamoja, na yale makaratasi ambayo yalikuwa yamefikishwa katika sehemu hizi yalikuwa ghushi, yaani fake forms, zilikuwa photocopies na sio original. Pia wakasema wale ambao walifikisha mswada bungeni ambao ni wabunge hawakuwa katika shughuli hiyo, kumaanisha wao wenyewe wameogopa na wakajificha. Pia wakasema tume ya uchaguzi nchini IEBC ndio ingefanya hii shughuli kwa sababu tume ya IEBC ndio iliwachagua Ruto na Gachagua. Sasa tume hii haijaonekana mahali popote, na mnasema mnataka kumuondoa afisini Gachagua, wakasema haiwezekani. Baada ya shughuli hii kufanyika, makaratasi yale hayakuwa yanahesabiwa ili kujulishwa wale ambao walipendekeza Gachagua aondolewe mamlakani ni wangapi, wale ambao walisema yes na wale ambao walisema no ni wangapi. Wakasema hii shughuli hakuna uwazi. Sasa I want to put this into perspective. Point number 1. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanastahili kukuja pamoja kabla ya mambo kuharibika zaidi. Wazungumze, wajadiliane, wamalize tofauti ambazo ziko kati ya hao wawili, badala ya kumisuse public resources, maana hela ni nyingi ambazo zinatumika katika shughuli hii. Muda ni mwingi unapotezwa katika shughuli hii. Viongozi hawa wawili napendekeza tu wakutane, wajadiliane ili kuokoa mali ya wananchi. Point number 2. Wabunge ambao walichaguliwa kutoka maeneo mbalimbali 290, maeneo ambayo yanawakilishwa na wabunge. Kazi ya wabunge kule bungeni katika bunge la kitaifa ni kutengeneza sheria, kuwakilisha wananchi na kuona yale ambayo yanafanyika, yaani oversight, kufuatilia hata shughuli za kimaendeleo. Lakini yale ambayo tunaendelea kuona ni tofauti. Kumng'atua mamlakani iliandikwa wapi? Kiongozi, eti kazi yao ni kung'atua mamlakani viongozi. Hii kazi responsibilities zao hawashughuliki sasa hivi, kwa sababu Wakenya wamelalamika wakisema bima ya afya mpya ambayo inaitwa SHA ama SHIF haileti raha kwao. Mambo ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, maana kuna daraja 5, sijui 1 2 3 4, unajaza hapo wale ambao wanaingia katika vyuo vikuu. Mambo ya kusemekana kwamba uwanja wa ndege JKIA unaenda kusimamiwa na kampuni kutoka India. Maswala ya aina hiyo yanastahili kushughulikiwa na wabunge, wajitenge na siasa za kung'atua wengine mamlakani. Ikiwa tunataka Kenya isonge mbele, ikiwa tunataka maendeleo, ikiwa tunataka kunogesha biashara, ikiwa tunataka uchumi Uimarishwe na kuendelea. Tunaomba viongozi wakuje pamoja washughulikie masuala yale ambayo yatafaidisha Mkenya wa kawaida, ili tuokoe hela ambazo tunaharibu kwenda mashinani na kufanya hizi shughuli zingine ambazo hazina faida. Tunataka kuona wabunge wakiwa bungeni wakijadili yale ambayo yanamhusu Mkenya wa kawaida. Ndio mnaweza mtoa mamlakani Rigathi Gachagua. Sasa kumng'atua mamlakani itamfaidi kivipi Mkenya wa kawaida yule ako kule mashinani? Tunataka amani, umoja na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ninaomba tu ikiwa unatazama, tuombee Kenya yetu ili tuwe na amani kila wakati, na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi atufungulie milango ya mibaraka. Kufikia hapo ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo ama katika kanda hii, maana nitarejea tena. Nashukuru na Mungu awabariki kwa kunisupport kwa kutazama kanda hizi ambazo naziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kuponyeza ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Na ninaomba tu ukaweze kusambaza hii kanda ama kushare kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kuinuana katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Naomba tu ukaweze kutupea a thumbs up, yani a like katika kanda hii ambayo nimeiweka siku ya leo. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.